Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Tayari. Eh bana, Dr. Mohamed Hamis, poleni kwa matokeo lakini hongereni walau kidogo mechi imeonekana.
Of course tumecheza mpira mzuri first half na tumedominate na kupossess vizuri. Tactical approach ya mwalimu Fadlu Davids ilikuwa nzuri, kuanza na back three, center back watatu Che Malone Fondoh, Chamou Karaboue na Abdulrazaki Hamza wao wamecheza vizuri kwenye eneo la nyuma, ina maana aliua winga mmoja Shomari Kapombe akamdumkiza kwenye eneo la juu kuwa kama winga la kulia. Ukimwona alivyocheza Augustine Okejepha pamoja na Fabrice Luamba Ngoma kwenye eneo la katikati, fantastic to me. Mpaka first half inaisha, Fabrice Luamba Ngoma alikuwa ndo man of the match namna ambavyo alicheza, lakini tushukuru Mohamed Zimbwe Junior Shabalala dakika za mwanzoni kabisa ameweza kupata goli bora sana la kuongoza. To me inawezekana ikawa ndo goli bora la msimu huu kwenye kombe la shirikisho barani Afrika mwaka huu.
Unaungana na mimi
Ni goli zuri ambalo unexpected goal, namna ambavyo alipiga engo ambayo ilikwenda kuchagua kuingia far post na kuingia kimiani, wow, fantastic. Lakini ni mshukuru pia Leonel Ateba namna ambavyo alikuwa anasumbua mabeki. Leonel Ateba ardhi ya Algeria sio mgeni, ndio alikotoka alipokuwa na Club Africain, amecheza vizuri.
Alikuwa anamletea ubabe wale.
Yes, wanamjua, ndio maana alikuwa na kabo la center back wawili mpaka watatu, man to man marking, zone marking kuna eneo ambalo yeye alikuwa anadumu. Hawakumpa nafasi kwa sababu wanajua uzuri ambao wanao. Ni good clinical finisher, ukimpa space acheze mpira ambao ameuzoea anaweza akakuadhibu at any time t. Wapi tumezidiwa, wapi tumekosea? Ni second half baada ya mwalimu walikuja wao second half to expect watakuja na kasi ya kutafuta goli la mapema. Hatukurejea mchezoni first half kwa dakika za mwanzoni, ndio maana dakika ya kwanza kabisa, dakika ya 46 kwenye second half wanasawazisha kwa mpira wa kona, baada ya kona then Abdulrazak Hamza ajifunga own goal. Maana yake ilikuwa ndo approach ya au ndo game au ndo mfumo ambao walikuja nao kipindi cha pili ili kupata goli la haraka ili warudi mchezoni. Ukiangalia kama walikuwa panic, kuna kitu mwalimu aliwaambia huyu Karadine Zeradini mwalimu wa Constantine aliwaeleza kwenye dressing room, bana, msipaniki, game bado ni mbichi, mnaweza mkafanya chochote na mnaweza mkafanikiwa. Kwa hiyo tulizeni mindset, muwe vizuri, muje na approach nyingine ambayo itawarejesha mchezoni, na ili mrejee mchezoni lazima mpate goli la mapema. Ndicho ambacho alichokifanya kwa maelekezo ya mwalimu, wakapata goli la mapema, wakarejea mchezoni. Walivyorejea mchezoni, wakaanza kupossess mpira vizuri, wakadominate mpira kwenye eneo la katikati la kiungo, wakadominate mpira pia kwenye eneo la wings ambao walikuwa wanatumia, ambao obvious walikuwa na kasi. Ukiangalia flanks zao zote mbili zilikuwa zinakupa majibu kwamba timu aina gani, flanks ya kushoto na flanks ya kulia, namna ambavyo walikuwa wanakimbiza walikuwa ni ngumu kupitisha mpira katikati, eneo ambalo alikuwa anahudumu Augustine Okejepha pamoja na Fabrice Ngoma. Kwa akaamua kuifungua defense ya Simba ambayo ikiwa haina mpira off possession ulikuwa anacheza watu watano, maana back five. Ikiwa in possession ikimiliki mpira inacheza na back three, maana yake wanakuwa watatu. Wakaamua kuifungua kupitia njia za kulia na kushoto na hatimaye wakaweza kufanikiwa wakapata bao la tatu. Niseme tu ni poor marking ndio imepelekea tuweze kufungwa goli mbili ndani ya dakika 3 mpaka dakika 4. Poor marking tu ndio imetokea. Yaani ni moment ambayo delay moment ambayo center back wetu maana yake Che Malone Fondoh pamoja na Abdulrazak Hamza, kuna namna ambavyo walikuwa hawawezi kutumana ipasavyo, nani aende nani arudi.
Lakini Abdulrazak Hamza alikuwa kama anacheza kiungo
Kiungo mzuiaji eneo lile alikuwa anahudumu Chamou Karaboue, na mimi tumia alikuwa ni mzito sana, na kuna wakati alikuwa akipata mpira napata wasiwasi AS akipata mpira. Chamou Karaboue leo hakuwa kwenye ule ubora. Mimi Abdulrazak Hamza amecheza vizuri pamoja na kwamba amesababisha goli la kujifunga, kile amecheza vizuri. Alikuwa tukipossess anasogea paka kwenye kiungo cha chini, lakini tukiwa tuna mpira anarudi kuwa kama center back, kuwa beki wa katikati. Kwa hiyo ukimwangalia Chamou Karaboue kuna moment nyingi ambazo amezifanya za makosa ambazo zimepelekea hawa jamaa kutuadhibu. Mimi binafsi Jean Charles Ahoua hakupaswa kumaliza hii mechi. First half haitakiwa kutolewa.
Na hilo ndio ilikuwa swali langu.
Na sijui kwa nini mwalimu Fadlu Davids ameamua kumwacha Jean Charles Ahoua acheze dakika 90.
Wengi wanalaumu
Sijui kwa sababu ukiangalia first half kuna moment ambayo ameenda ame drive, ilikuwa ni open space ambayo yeye alikuwa anaweza ku drive more na hatimaye kutengeneza comfortability zone nzuri ambayo yeye ingemwezesha yeye kuscore. Kama sio kuscore afanyiwe madhambi itengwe tuta, lakini yeye akaamua kuitoa ndani ya box, maana yake akaamua kulikimbia lango.
Aondoka eneo la hatari.
Tunatarajia ukiwa mshambuliaji kama Jean Charles Ahoua ulikimbilia lango, unaelewa, lakini yeye ameamua kutoka kwenye eneo la hatari, of which amewapa faida center, amewapa faida mabeki wa Constantine kuweza kuprotect na hatimaye kumzuia. Kwa ile nafasi ambayo alipata open chance ilikuwa ya kuingia katikati kwenye box, aidha vitu viwili, aidha score achague sehemu ya kupeleka mpira na kuscore, au atulie na mpira afanyiwe madhambi itengwe miguu 12, maana yake penalty.
Lakini namba zimembeba.
Lakini Jean Charles Ahoua leo hakuwa bora kabisa, even though ameondoka na assist, lakini binafsi kwangu mimi hakuwa bora na hakuwa mchezoni.
Naona ana assist.
Ni mpira zaidi ya 11 imepotea miguuni kwake. Kila tukio ambalo unaona Simba kapoteza mpira, Jean Charles Ahoua utamuona ndio sosi amehusika kwenye hilo tukio. Mimi binafsi sio kocha, ni mshabiki, lakini to me Jean Charles Ahoua hakupaswa kumaliza ile nafasi, alipaswa kuingia Awesu, Ali Awesu. Maybe tungeweza kuzungumza vitu vingine mpaka dakika hii.
Kuumia kwa Abdulrazak Hamza, kuna namna timu imetetereka katika wakati ule.
Of course yes, ukiangalia pair nzuri ya Che Malone Fondoh na Abdulrazak Hamza ndio fantastic pair kwenye eneo la nyuma. Alivyoumia Abdulrazak Hamza kumeletea shida na namna gani ya kupata replacement sahihi kwenye lile eneo ambalo anahudumu Abdulrazak Hamza. Hamza ni mzuri kwenye aerial balls, kuclear mpira ya juu, lakini pia kufanya interception. Ball blocks kwenye eneo la nyuma ni mzuri, lakini pia kwenye kunusa hatari ni mzuri sana. Lakini unaona jinsi ambavyo Chamou Karaboue anakuwa ni mzito kwenye kunusa hatari. Anaweza kaiendea hatari, lakini ile kuiclear inakuwa sio katika accuracy ile ambayo anayo Abdulrazak Hamza. To me, baada ya kuumia Abdulrazak Hamza, nilitarajia tutakuwa na hali ngumu sana kwenye eneo la uzuiaji, na ndio maana mwalimu akaamua kumuingiza Dibla Mavambo ili kama eneo la kiungo ili awe kama kucontrol temper. Temper ilikuwa juu, nani wa kucontrol? Lazima upate central midfielder namba 8 ambaye anaweza kutuliza mashambulizi, ndio maana akaingia Dibla Fernandes Mavambo. Lakini mechi ya leo ilikuwa na mahitaji ya Awesu Awesu kuifungua defense ya Constantine ambayo ilikuwa inaonekana ni bora baada ya kuwajua Simba ni hatari, hasa Lionel Ateba kwenye eneo la mwisho ambaye hawakumpa nafasi kabisa ya kucheza mpira ambao amezoea. Alikuwa anazuiwa na watu wawili mpaka watatu, man to man, ndio maana kuna wakati anakumbatiwa mpaka anakwenda chini. Ndio maelekezo ya mwalimu yule wa Constantine ambaye aliwapa beki wao wa mwisho dhidi ya Lionel Ateba, mchezaji ambaye wao wanamjua amecheza kwenye ligi yao hii ya Algeria. Kwa hiyo niseme tu kwamba leo Jean Charles Ahoua hakuwa mchezoni na mimi hakupaswa kucheza, lakini kwa Simba aliperform vizuri, Shabalala amejitahidi, lakini Che Malone amecheza vizuri, Pimpin Kamara hakuwa kwenye ubora ule tunaotarajia, lakini Abdulrazak Hamza amecheza vizuri pamoja amekuumia, lakini pia Fabrice Luamba Ngoma, wow, what a player. Baada ya kusogea kwenye eneo la juu, kwenye eneo la kiungo cha juu cha ushambuliaji, alionekana kuwa hatari sana kwenye eneo la mwisho la ulinzi la klabu ya Constantine.
Kwa namna ambavyo matokeo haya mliyopata inateteresha kwa asilimia zozote zile kuelekea hatua ya robo finali.
Hapana, hapana, sisi robo finali as usual. Yes, as usual. Hii mechi ilikuwa tumekuwa kutafuta alama moja au alama tatu.
Sasa
Ilikuwa tukikosa alama moja walau tupate alama tatu ambazo zitatufaa tuendelee kupata alama nyingi kuelekea kwenye
qualification
qualification ya quarter final qualifier. Sisi tunaamini michezo miwili ya nyumbani tutawashinda. Tumeshawasoma hawa ni wepesi. Mechi ukiangalia tactical approach ya Mwalimu Fadlu alikuwa ameshawaweza first half. Kilichotokea ni delayment moment ya kurudi mchezoni kwenye kipindi cha kwanza dakika za mwanzoni. Otherwise tungeweza kuwafunga Simba kama wangerejea haraka haraka kwenye kipindi cha pili baada ya half time kuisha, wakaweza kulinda goli mpaka dakika 65. Leo tulikuwa tunaondoka na ushindi hapa, lakini hawakurejea mchezoni, walirudi kama vile azifu, tumeshamaliza mchezo, kama mechi imeshakwisha. Ndio maana tumeanza, ndio maana wakaweza wao kuji kwa kasi, pressure ikawa kubwa, wakapata set piece ya mpira wa kona, wakaweza kutumia vyema, wakapata goli.
upya. Tutarajia bwana walau kidogo mngelinyanyua taifa.
Of course sisi tumefungwa leo, lakini sio kwa fedhea kama wenzetu.
Fedheha vipi?
Wenzetu wamefungwa bao mbili, hata kujitetea hakuna. Sisi tuna bao moja, milioni 5 za mama tunazo.
Yani wale yani kidogo mmepiga chafya.
Yes, na wenyewe wenzetu dakika 90 hawajapata shot on target hata moja, lakini uangalia sisi first half tulikuwa na shot on target 4.
Ni kweli.
Maana tulikuwa vizuri kwenye kushambulia lango la mpinzani. Kilichotokea tu ni kwamba wao walikuwa wazuri kwenye kuzuia lango lao, hizo shot on target zote 4 zisiwe magoli, iwe moja tu. Lakini second half umeona shot on target zilikuwa 3. Maana yake tulikuwa na possibility na sisi kupata goli kama wao, isipokuwa wao wametumia chances zao vizuri kuweza kuscore. Mpira mmoja ambao umerudi kwa ilikuwa ni Che Malone alirudisha kwa kichwa, yule central striker moja hakutuliza, akaamua kuscore moja kwa moja. Maana yake wametumia nafasi vizuri. Tujifunze, tunapata nafasi tutumie vizuri. Angalia kwa nafasi moja Kibu Denis nafasi ya wazi ameshindwa kuitumia vyema kufunga, unaelewa? What if tungepata nafasi, maana yake tungefanyaje? Tungepata goli. Lakini chance mbili ambazo amezipata Jean Charles Ahoua zote amezitoa ndani ya box, amezirudisha nje ya box. Maana yake kulikuwa hakuna haja yeye kuwepo leo kwenye mchezo. Maana yake alikuwa ni sehemu ya kuikaba timu Jean Charles Ahoua. Lakini all in all tuwapongeze kikosi chetu cha Simba, wamepambana kiume, hatujapata fedhea kama wenzetu Yanga.
Wao unaoambiwa wamepata fedhea, wao wanasema ile ni ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho.
Kwani hii nini? Hakuna tofauti. Alafu mwaka huu kombe la shirikisho ni kubwa kuliko ligi ya mabingwa.
We
Lazima ujue kombe la shirikisho mwaka huu ni kubwa kuliko ligi ya mabingwa.
unasemaje mzee wewe?
Na nikwambie tu kabisa, rais mwenyewe wa CAF Dr.
Hii Champions League ya Afrika kabisa hii.
Patrick Motsepe, wakati niko pale nilikuwa chat naye, alikuwa nilikuwa chat naye wakati naangalia mpira, anaangalia mechi ya Simba na Constantine, ndio haangalii kwa sababu ndio mashindano pekee ambayo anavutia msimu huu.
Wakati umekaa pale una yeye alikuwa anaangalia mechi ipi? Alikuwa haangalii mechi zingine zote. Dr.
Na nikwambie tu Simba Sports Club ndio mwakilishi bora na pekee wa kulinyanyua taifa hili kuondokana Tanzania la mama, na ndio mtetezi pekee wa nchi hii ambaye ndio role model wa club wa soka hapa Tanzania.
Patrick Motsepe huyo. Tanzania hili la mama Kizimkazi.
Kimsingi tumecheza vizuri, isipokuwa ni makosa madogo madogo ambayo mwalimu Fadlu Davids atakwenda kufanyia kazi baada ya kurejea hapa, ili mechi ya tarehe 15 dhidi ya CXFN tuweze kufanya vizuri. Mimi na imani michezo yetu miwili hawa tutawafunga, Sfaxien tutawafunga na hawa tutawafunga, na away Bravo tutamfunga na CXFN away tutamfunga.
Sema amefunga mechi mbili tena. Bravo. Wameshinda 3-2.
Kila mmoja ashinde mechi zake, lakini away kwa Bravo tutapata alama, away kwa CXFN tutapata alama.
Okay.
Believe me kabisa, nakwambia kwa mpira huu nilichogundua mwalimu alichokikosea leo, kwanza ameintroduce mfumo mpya tangu ameingia na klabu ya Simba.
Tunisia hiyo.
Yes, leo kucheza na back 3 ndio mara yake ya kwanza tangu amekuwa mwalimu wa klabu ya Simba.
Lakini imemlipa dakika za mwanzo kipindi cha kwanza mwanzo.
Hajawahi kucheza back 3. First half imemlipa, lakini unajua unapo attempt mfumo mpya unaweza kukupa big yes au big no. Tactical approach ya mwalimu kwangu mimi ilikuwa ni average, kwa sababu ndio mfumo ambao ni mpya, wachezaji wanatakiwa kuuzoea, wanatakiwa wautumie kwenye mechi zaidi ya 3 mpaka 4 ule mfumo the same.
Wewe umeonaje leo? Ni big yes big no au average?
Ukiangalia mechi ya Bravo tulikuwa na mfumo wa 4-2-3-1, maana yake Leonel Ateba alikuwa mbele kwenye eneo la ushambuliaji, viungo wawili kwenye eneo la ukabaji, maana double pivot, maana kiungo mkabaji wawili kwenye eneo la kiungo, center back wawili, unaelewa, pamoja na wings wawili. Leo una introduce tatu, mfumo wa back 3, viungo watatu, alafu na huo winga asilia mmoja. Maana yake ni mfumo mpya ambao wachezaji wanapaswa waweze kuuzoea, wanahitaji muda wa kuzoea, inaweza kulipa au isikulipe. Kwa leo mwalimu ilikuwa ni 50-50 kwa mfumo ambao ameintroduce leo. Kwa hiyo mimi niseme tu makosa ambayo tumeyafanya ndio ambayo tumeadhibiwa. Kikubwa tuombee timu yetu Simba irejee salama nchini kujiandaa na mchezo wa tarehe 15 dhidi ya CXFN.
Nataka tumalizie na hili. Yaani unaposema Simba ni role model wa timu zote Afrika, yaani unamaanisha timu zote Tanzania, unamaanisha hizi timu nyingine zinajifunza kwa Simba?
Yes, of course.
Wewe.
Sisi ndio maana unaona tumeenda na hesabu ambazo tumezifanya hapa. Tulikuwa na UPS, University of Physics, kucalculate logarithm pamoja na Pythagoras theory.
Bwana. Inatoka chuo gani hiyo UPS?
Logarithm na Pythagoras theory ya university level ndio ambayo tumecalculate hapa, isipokuwa kwenye kufanya finishing we calculate x is equal to 1, y is equal to negative 1, ndio maana tumefeli hapo leo.
Asa.
Lakini leo tumeenda vizuri kuanzia kwenye formula, yes, kuanzia kwenye formula, kuderive formula, kila kitu, derivative ya formula mpaka mwisho.
Niliona kwenye notes pale kuna mmoja akakosea maandishi.
Kwenye kumaliza tu badala ya x is equal to negative 1 tuka x is equal to 1, ndio maana tumeweza kufeli. Kwa hiyo niseme tu wenzetu wanakwenda kimataifa na mfumo wa hesabu za MEMKWA au QT, na ndio maana wanaferi kila kukicha.
Wewe. Elimu ya watu wazima.
Umeona jana, yes, QT au MEMKWA. Unaona mechi ya jana walifungwa bao 2 kwa sababu waliingia na hesabu za MEMKWA au QT, huku babu ni university level. Mnanielewa vizuri?
Sasa makosa wachezaji wao muhimu haya.
Nani? Wote walikuwemo.
Kina Aucho alikuwa hayupo Aucho.
Pacome alikuwemo, baba yake Hamisa Mobetto alikuwemo, Aziz Ki, Chama alikuwepo, Prince Dube striker milioni 700 alikuwepo, Garasa. Yaani wote walikuwepo, lazima wote walikuwepo, nani ambaye hajakuwepo? Wamecheza gongo mbili. Leo hapo unaona kabisa mchezo mpira umechezeka.
Aucho hakuwepo.
Unaona hata Waarabu.
Shadrack Isaka Boka hakuwepo.
Babu, kwani Aucho ndio timu nzima? Alikuwepo Mudathir haya, si mchezaji wenu?
Ni wa kwao ndio.
Max Nzengeli mpia si wa kwenu?
Ndio.
Sasa si walikuwepo wote? Yeye alikuwepo Ibra Bacca, si alikuwepo?
Ndio alikuwepo.
Didier Mdaka Mishale si alikuwepo?
Aucho hakuwepo.
Mbona hakudaka hiyo miba jana?
Aucho hakuwepo.
Asa mchezaji mmoja tu. Nini maana ya kikosi kipana?
Shadrack Boka anasema hakuwepo.
Nyie si mna kikosi kipana.
Wanasema wao ndio.
Ndio sasa kwa nini useme kwamba mbona hakuwepo Aucho na Chadrack Boka wakafungwa? Mbona sisi no Shabalala,
Kwani ni mwendo wa no Shabalala vipi?
no Shabalala, no Mohamed Hussein tukashinda mechi tatu za ligi kuu.
Shabalala kafunga goli. Ah, okay.
Sisi tuna kikosi kipana kwa sasa hivi.
Yaani Yanga wanapaswa wakopi na kupesti kwa Simba.
Wajifunze sana.
Wajifunze. Simba ndio role model wa mpira wa miguu nchi hii. Kwa sababu nikwambiaje, Yanga misimu mitatu nyuma iliyopita, Rais Engineer alikuwa anakwenda copy notes kwa CEO Madam Barbara, nilikuwa namtoka ofisini zaidi ya matatu.
Walikuwa wanakutana.
Wewe una copy notes. Nyie mnafanya kimataifa.
Engineer alikuwa anaenda ofisini kwa Barbara.
Anapigwa shule Msasa, anapigwa lecture ofisini kwa Barbara.
Ofisini.
Mimi nakwambia abishe kama engineer hii, nakwambia hii clip kama engineer abisha ni uongo, abishe.
Unazungumzia ofisini ujue. Anapishwa na nani ofisini? Nani alikuwa anamruhusu aingie ofisini bwana? Wana Simba mnamruhusu vipi aingie ofisini bwana?
Alikuwa anakwenda sio ofisini, alikuwa anakutana hotelini. Umeelewa vizuri?
Hotelini tu.
Hotelini anakula lecture, anapewa lecture, anafundishwa.
Tumalize Dr.
Madam CEO alikuwa anamfundisha LSG namna gani ya kufanikiwa kimataifa.
Mo nenda. Unakoelekea Watanzania wataleta maana nyingine Dr.
Wakafanikiwa.
Mo.
Walivyofanikiwa sasa, sikiliza. Mimi ndo nakupa, sikiliza saa.
Huko hotelini sasa Watanzania wataleta maana nyingine, unawajua Watanzania.
Nisikilize, walikuwa wanakutana, anapewa notes. Na mimi nilikuwa namuona. Sikia sasa. Baada ya kufanikiwa ile misimu miwili, wakafika group stage ya CAF Champions League, wakafika finali ya CAF, wakaota mapembe, wakafikiri wameshakuwa wakubwa.
Ya CAF. Wakajiona wamemaliza.
Sio wakubwa.
Shughuli imeisha.
Mechi ya kwanza kwa Mkapa, National Al Hilal Omdurman anampiga bao mbili za tobo, aibu kwa taifa. Mechi ya pili Jaya anachukua gongo mbili. Bwana sisi bao moja tumepata.
Umepata kufuta machozi. Asante sana Dr.
Kwa hiyo kimsingi Yanga warudi mezani kwa CEO wa Simba, huyu mpya wapewe shule.
Mo bwana. Kila la heri. Huyu mpya sasa. Baby Zoo. Na Baby Zoo.
Kwani engineer kaka, nakwambiaje, engineer Hersi alikuwa anafundishwa na CEO Madam Barbara namna gani ya kufanikiwa kimataifa. Kama anasema uongo, engineer atoke azani anibishe.
Hawezi kujibishana na wewe engineer.
Mimi ananijua. Si ni ukweli, ndio maana ukiona mtu jambo limeongelewa afu hujakanusha, maana yake silence means
Ndio maana hawezi kujibishana na wewe. Wakati mwingine si unaacha tu kitu ambacho wewe lazima ujibu.
silent means
Sio kila kitu lazima ukijibu.
mimi sina uhakika. Mimi na uhakika na ushahidi nao.